Nani Elvis, Bosolo na politika na kupita nini? Bosolo na politiki kwa kamera za kukushindia.
Hapana.
Tuseme tu kweli, Bosolo na politiki na kamera wewe wote iko na fifia fifia anakupita makamera.
Si ndio hapo sasa.
Bosolo na politique iko Kinshasa ule acha vile.
Iko Kinshasa juu iko na ile platform, maana iko nafasi ya watu wanamsikia. Wewe unaona life yako Facebook utapata watu ngapi?
Sasa mimi leo nilikuwa nimepiga simu. Nipo hapa nisha cover hii kwanza hii habari ya nani ya wabunge wa EU ambao wamepiga kura kwa sababu ya kustopisha msaada Rwanda. Na wabunge 443 walipiga kura. Wabunge 48 ndo hawakupiga kura. So kwa sababu ni wabunge ni wengi, basi ile demokrasia ikapita. Ya wao wamesitisha nani nini kontra ya kununua maminerais Rwanda. EU moja ndo nini?
Banani wale?
EU
Wabunge ya nani ya
Ya Union Européenne, Umoja wa Wazungu.
Yeah. Umoja si ndo bunge la Ulaya?
Yes, Umoja wa Ulaya, yes.
Sasa hiyo habari nisha ikava, nilikuwa nataka niipeleke YouTube lakini Umoja la bunge la Ulaya, yes.
Umoja la bunge la Ulaya.
Imesema nini? Imekataa ku
Imepiga kura ya kustopisha kwamba bunge la Ulaya limeutaka Umoja wa Ulaya siku ya Alhamisi kusitisha msaada wa moja kwa moja wa bajeti kwa Rwanda hadi itakapovunja uhusiano wa waasi na M23 wanaoongozwa na Kitusi na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia katika maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Support yao kununua ile maneno.
Ndio habari hiyo.
Na wamevamia pia anga ya Kongo. Rwanda imevamia anga ya Kongo.
Ishavamia sasa, si ni sia Kongo ilitoa oda kwamba mandege zisiko
Hapana kuvamia anga, ardhi ya Kongo, yani uliviole kwa frontiere.
ardhi ya Kongo, yes. Sasa
Rwanda imeviole ardhi ya Kongo. Sasa sikili kupatie stories, politiki ni hivi.
yeah.
Wale wazungu wanajua kitu gani kinaendelea. Rwanda ni kama vile imbwa.
Yeah.
Inapandishwa kwenye kiti, inapandishwa kwenye mti tafadhali. Na ikipandishwa kwenye mti unapaswa kujua sasa ni hawa hao wazungu wenyewe wanajisema kwamba wanamtilia vikwazo. Na tatizo ya Kongo sio kwamba kusema kwamba ile Rwanda iko special sana kushindia Kongo, wala Kongo iko special sana kushindia Rwanda.
Papa Simba.
Wazungu wasitukorogi. Kenye wako wanafia pale ni minerais ya Kongo.
Yes.
Na minerais ya Kongo yenyewe ina déranger sana mu dunia ya leo ni mine de Rubaya.
Mine de Rubaya.
Rubaya ya Mwangachuchu inatoshaka 80% ya coltan ya dunia mzima. Uangalia statistique, 20% inatokaga Australia na Australia na gawanya na Chile.
Lakini ile Rubaya si ndio mpaka hivi iko chini ya Rwanda?
Lakini sasa tatizo iko vile ile minerai wako nachimba pale ni artisanal, ni vile wa vipao. Yaani ile ya unabeba kokoto unatia vitu kwenye pikipiki unarusha. Ile sio njo minerai yenyewe wazungu wanataka kuchukua.
Okay.
Wanataka kuchukua minerai ya Kongo kama vile wamejenga Jeka Mine Lubumbashi. Jeka Mine njo Kongo wanataka hiyo Gécamines. Yaani wanajiinstaller, wanachukua kinagaubaga kama vile mine ya Kilo-Moto Kisangani, wanachukua kinagaubaga na zingine mine zenye ziko Kongo nzima kama vile Manor Kivu na kwingine.
Yes.
Haiko ile ya vita watu wanaenda kuchukua wanapiga masasi papa papa. Juu itafanya Samsung na Apple itoshe manu Samsung na Apple na hizi mabatterie électrique zetu zilizo zinatoka huko na malithium na vingine.
Kwa hiyo kupitia
Ndio ukisema coltan muko produit mingi.
yeah.
Ukisema cuivre muko produit mingi. Ukisema cuivre muko cobalt. Ukisema cuivre muko or. Ukisema cuivre muko ma produit za mingi mwile cuivre. Haiko tu cuivre tu ndio wanachukuaga. Basemaga kule kwetu waseme tuna exporter cuivre, lakini haiko cuivre ndio wako wanachukua. Ndio mu cuivre muko cobalt na mu cuivre muko zingine minerais zenye wako wanachukua. Lakini kule ku marché central banaandika kwamba Congo ina exporter cuivre juu ya bwizi. Na tu kome kule Rubaya bako wanachukua coltan, lakini mu coltan muko ile coltan jina lake maalumu ya nani ya coltan banataka ni tantalium. Na mu tantalium muko ma produit mingi.
Okay, nimeiona hapa kwenye habari wameizungumzia.
Sio tu coltan. Haiko tu coltan ndio inatokaka mu tantalium. Ndio muko pia lithium na zingine maproduit tofauti zingine zinatokaka mu nchi ya Kongo, zingine zina contribuer ku teknolojia leo.
Kama leo dunia iko mshit ni kwa sababu Congo haiko well managed.
Kwa hapo bado tunarudisha lawama kwa Tshisekedi.
Hata kama still tatizo ni nini sasa? Tshisekedi alikuja Marekani, alikuja kwa wazungu karibuni safari hata 100, akawaambia tafadhali sana mupite kumulango, musipite kudirisha. Yaani bakuja banégocier directement. Ushakusikia president wa France anaenda Congo mara ngapi?
Basi yeye kusikia
Usiaka ba president wa France banafika ku Afrique tu hivi tu from nowhere, wala ule huu Biden na buzee yote alienda mpaka Angola
mara moja pekee.
kufanya iko nini? Kutafuta iko nini? President américain banatumaka njo ba ambassadeur abakwaki na ile audace ya kutoka huko aende kule kunégocier macontrats. Lakini Tshisekedi alikuwa très dur, anabambia mie siwezi kubeba macontrats venye vilikutoka kabla yangu, ile yote madeni munifikishe nao mkichwa, tena mnabeba maindustrie zenu mnaenda kutia Rwanda. Sasa mimi huku nitabakia na nini? Kama munataka mkuya la grande porte, tukale chini ili tufanye 50-50. Ndio Tshisekedi anasemaga politiki ya gagnant gagnant.
Yeah.
Bazungu wako mule muganya ganya. Bazungu walikuwa mu politiki ya 80 sur 20. Hebu wabebe 80 alfu Kongo bakia na 20 na ilikuwa inalipa tena madeni. Na deni ya kwanza jinsi unaijua Kongo ilikuwa inalipa 66 milioni ku Rwanda kila mwaka kusupplement vita vyenyewe viliweza kupiganiwa miaka na miaka, macontrats walifanyaka ambapo Tshisekedi akukwaka. Sasa Tshisekedi kazi gani alifanya? Anadépouiller Kagame, anadépouiller Rwanda, anaonyesha Rwanda kwamba hii hawa wewe kama wanaitaka the darling of the West, yaani watoto wapendwa, the chéri chouchou ya wazungu, haiko tena, haiko ule chéri koko chouchou, huyu ni troubler, huyu ni génocidaire. Ile génocide yenyewe alikuwa anasema alifanyiwa ni yeye ndio chanzo cha génocide. Mpaka kila mtu yote anajua Rwanda aseme kumbe Rwanda ni pays ya batroubleur.
Yeah.
Ndio kazi yenyewe Tshisekedi iko nafanya na yenyewe alifanya. Sasa kwa kumalizia, kabla sipatia Hamisi nafasi hiyo, Union Européenne inajua vizuri kazi yenyewe Tshisekedi anafanya kwa diplomatie.
Ewa, okay.
Tshisekedi anapiga Kagame gol. Na kwa kumalizia, South Africa iko muvita ya Congo. Wewe unajua kwa nini South Africa iko muvita ya Congo? Kwa sababu wale wazungu wanatiaga ma industrie de transformation iko South Africa.
Naam.
Mie Kituta najua kinagaubaga kwamba matruck ya hakuna matata yenye ilikuwaka ya Moise Katumbi na wenyewe wanasemaka kama vingine wanasemaka ni ya huyo Kabila, ilikuwa naenda na mandandashi manake na coltan South Africa kutoka Congo, mali zote za Congo zinakuwa transforme South Africa. Sasa kama Rwanda nayo inafungula mandisi,
Kwani kuna barabara ya kutoka Congo kwenda South Africa?
yani matruck inabebaga bulongo ya Congo, c'est-à-dire mali ya Congo kupeleka South Africa. Kule South Africa ndio wanafanya industrie ya transformation ya masemi matériel, c'est-à-dire vile matériel vinakuwa transformé ili vilikuwa nakuwa shift China na huko Ulaya. Sasa bakifungula ingine industrie ya transformation Rwanda, South Africa itaanguka. Juu bazungu wanafungula ingine maindustrie de transformation ya macoltan na maminerais Rwanda, of which inapigana na maintérêts za ba Sud Africain.
Kwa hiyo ndio inabidi wakakubali tuingie muvita.
Of course South Africa inaingia automatiquement mvita kusupport Rwanda juu iko nabeba mali ya Congo. Na leo wazungu wako wanapigana ku Congo.
No, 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 no,
Bon, niliongea kwa upana kwa kupatia misi labda perspective ya Congo na vita vilivyo vinapiganiwa Congo.
no, no, no.
Umesema South Africa wanaingia vita kusapoti Rwanda?
Ah, wana support Congo.
Okay.
Juu hawapendi Rwanda kuwa na maindustrie de transformation.
Oh,
Basi wanafia nini?
okay. Eske unaweza kunipatia na mie dakika kama mbili hivi tatu ili nijibii? Nilikaa kimya sana.
Na mimi nakusijua nasema mimi nakaa kimya, nilikuwa naonyesha kwa upana vita ya Congo na mali za Congo.
Okay. Elvis,
Yeah.
hivi kesho jioni masaa hii nitakuwa niko na mheshimiwa wangu hapa mwenye niko naongea naye kisiasa, ni mheshimiwa, lakini mie ndio baba yake Mungu. Akinidharau na mke wake, namwambia bwana mkubwa, leo mkwe wako amenikosea sana, nikisema tu munyumba yake hapa mkubwa wala bino ashimba vyangetira no nyumba Yaani atalala hana moto mkibembe. Sasa twende kwa hizo pointi zenye mko mnasema. Ewa, South Africa na hasira yake yote iko wazi, haiko kama hivyo yenye yeye iko anasema. Hasira ya South Africa mpaka leo iko wazi, na ulimwengu leo uko unaenda unajionyesha. Tuko na pande ambazo zinajigawa. Tuko na upande wa Marekani, lakini msisahau kwamba tuko na upande wa BRICS. Aliongelea sana vita vya Congo, lakini hata mimi nikurudishe huko. Niliangalia news za South Africa. Malema iko na vita na Elon Musk wa Marekani,
Yeah.
ambaye ndiye anampatia nguvu mtawala wa nane wa Marekani. Ulimwengu leo huku unaenda unataka uende katika mkondo ambao watu watajiamulia. Okay, tukienda kwamba Marekani iko Marekani, na ni kweli kwamba iko katika na masilahi katika Afrika Kusini kama alivyosema, lakini pia Afrika Kusini inaonyesha mambo ambayo haiendani kivile katika ulimwengu, ambayo inaomba ibadilishwe. Papa Simba, huko unanifuata vizuri?
Mimi nakuachia na nafasi uongee kabisa,
Yeah.
Asante.
sitaki kukukata.
Okay. Hii moya iko kali. Acha kwanza nibaki nikamate serious. Da kwanza nikwambie kwamba Marekani ni Marekani na South Africa ni South Africa. South Africa iko kwenye BRICS, na BRICS najua unaielewa. Ugomvi, uadui, chuki yote ambayo iko kutoka Marekani ni kwa sababu South Africa imejiunga na BRICS. Na BRICS ni nini? BRICS ni huo umoja ambao uko pale. Putin, yaani Russia, ambayo tunaenda na Afrika Kusini, Brazil na nchi zingine ambazo zinajiunga na huu umoja. Lakini pia Marekani iko na NATO yake. Hivi tuko tunaongea na mwe, niko natoka kuangalia hapa taarifa za kutoka Marekani ambazo zinaonyesha waziri wa mambo ya ulinzi wa Marekani ambaye alikuwa wapi? Europe. Iko anaonyesha kwamba okay, masuala ya Ukraine na Russia kuhusu hii American Union, hii NATO inabidi tuangalie vizuri. Ukweli ni kwamba Congo ndo kitofu, Congo ndo, sijui kama niseme nini, hata nirudie tena hii neno, kitofu cha ulimwengu,
Na maendeleo.
kitofu cha ulimwengu, dunia nzima, haiko tu maendeleo. Kuna interview zingine ambazo nilifanyaka na Elvis ambayo ndo Red Pro Media, na wewe haukukuwepo wala haujaziangalia.
Nishaziangalia, nishazisoma.
Ushaziangalia?
Ulikuwa unasema kuhusu Fizi version de l'humanité.
Oh, okay. Merci sana kama uliziangalia.
Nilishaziangalia, nishazifuata.
Tena naomba uzidefize huku kwingine kwa ndugu yako, kwa zako zote. Nataka nikuhakikishie kwamba hakuna ulimwengu bila Kongo, lakini kuna Kongo bila ulimwengu. Nikimaanisha kwamba simaanishi kwamba ndio wavute ulimwengu alafu ulimwengu wote ushambulie Kongo, simaanishi hivyo. Nachotaka kumaanisha ni kwamba ndugu yangu, Kongo inahitaji yo peke iko na Sie wote tuchangie juu ya Kongo yetu. Kwenye niko nataka kwenda hapa ni ikiwa kama Elvis,
Ni Mungu obe.
Sisi tuko tunakufuata wewe, tunakupatishia dakika zako zinatafuta kuisha, moderateur. Mimi naona wewe uko mimi naona wewe tunapatishia kila kitu ongea kila akaki tena hatuta sema jina.
Juu uko naenda explanation lakini augusi point te te te.
Ya, wewe mkiona unasema shiita, yani kamula, kamua.
shida hapa kwanza, wewe Mungu mnalisema nikamule na mimi niko Marekani.
Conclure.
Kwanza niko Marekani, niko naongea na mweye na mimi niko na za kukamula, mnazijua. Okay, nini yenye nakosa mniambie kwanza, nini yenye nakosa kusudi na munipatie tu dakika za kidogo, alafu nipige tu point.
Okay, mie
Muulize maswali tu alafu nipige tu point na kisha ndio muendelee.
okay. Mimi nitakuuliza swala la haraka haraka.
Uliza swali, uliza swali.
Vyenye unasema pale, vyenye unasema pale.
Uliza swali kusudi mimi nipige point.
Subiri kidogo, subiri, subiri, subiri. Vyenye unatoka kusema na vyenye mimi natoka kusema vinajiingilia, vinaingiliana. Tuko tunaongea lugha moja, lakini tunaongea kitu kimoja, labda katika lugha tofauti, lakini malengo yenyewe uko naongea ni ile ile moja, kusema kwamba Congo ndio poumon économique ya dunia. Mimi naita poumon économique, manake wazungu intérêt yao kabisa kule Kongo
Unaongea Kiswahili, unaenda kumalizia na Kifaransa, na kule kwetu Burkina Faso tunaenda kusema hata Kifaransa tutakitoa.
ni ile. Subiri kidogo. Poumon économique maanake atafuta kusema vile.
Ine omwe uongee mulugha yetu ya asili. Hata nikwambie kitu kimoja, nakwambia hivi, kule kwenye tunatoka na hii mazile yenye tumeshapitia, yaani hizi taabu ambazo tumeshapitia, hata hizi lugha za mwe wote unasema nimesomea hiki, ukisomee mulugha ya baba na mama
Mimi siwezi kataa mtu kuongea lugha yoyote ile, kwa sababu mimi naongeaga nyingi. Kama utasema niongee lugha ya asili, mimi naiongea.
tushinde chitenda kino chetu tutoeta hata Kirega na Kiswahili iko endelea
Hiyo lugha kwangu, mimi lugha kwangu huwa naongea. Mimi huwa naheshimu lugha sana, kwa sababu kuna lugha zingine ambapo nikisema neno inasikilika kwa haraka, inakuwa na thamani mwile lugha. Yaani hata kama nikisema nitumikishe Kiswana saa hizi, kuko materme yenyewe naweza kusema mkiswana kisha na translate mlugha zingine ili nisikilike vizuri, sababu ile lugha ndio inamaanisha zaidi. Kwa sababu nikisema poumon économique mkibembe, labda nitaenda kuitranslate mwingine façon wala mwingine namna, lakini wewe mwenyewe unajua Kifaransa na wengine ambao unaweza kama vile Elvis pale anajua poumon économique maana yake nini, iko na thamani zaidi. Sasa nitafuta kusema hivi, sisi tuko tunaongea kitu kimoja. Kongo ndio kwenye kuko asali ya nyuki, na kila mtu kuna besoin ile asali, ikuwe hiyo bricks, ikuwe hiyo minerai, jinsi nilisema ma minerai za Kongo wala mali za Kongo, tunaongea na kitu kimoja. Sasa shida ni nini sasa yenye tuko nayo? Wazungu, mimi nashukuru Mungu, wanaanza kuelewa umuhimu wa resistance ya Kongo.
Eske hapana, hapana.
Subiri kidogo, wazungu wanaanza kuelewa kwa sababu zamani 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 kabisa, kama Tshisekedi ashaondoka zamani, kama wazungu washamuusha zamani, washamuua.
Jamani,
Lakini kama unaona wazungu wangaliko na resistance na Tshisekedi, kwa sababu Tshisekedi iko na diplomasia, na ile diplomasia inamsaidia kidogo.
Okay, Papa
Bila diplomasia ya Tshisekedi, kama Tshisekedi alishakufa kama vile, subiri,
Eh.
Papa Simba, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo.
kama subiri,
Nipatie kwanza, naomba unipatie hata dakika kidogo.
Acha nishiite, acha nimalizie kisha nitakupatia parole.
Umeniruhusu?
Wewe si nikupatia nayo.
Sitaki umalizie, sitaki umalizie, ili nitaki nikuonyeshe kwamba
Wewe mimi siamaliza kuongea, wewe usubiri nimalizie kisha nitakupatia parole yako. Mimi kenye natafuta kumalizia ni hiki.
Eh.
Tshisekedi diplomasia yake inatusaidia kwa sababu wazungu, kwa hiyo kikwazo ambapo wameweka, nikirudia kwenye mada, kuwekea Rwanda vikwazo inamaanisha kwamba wazungu, Tshisekedi anawaambia mkuje mpite kwenye mlango mkuu.